Jambo ambalo unatakiwa kufahamu ni kwamba figo zako zikianza kuharibika siku zote huwa haziumi, lakini huwa zinatoa ishara. Mwili wako huwa unatoa ishara mapema, lakini pia wengi sasa hizi ishara huwa tunazipuuzia, na ndio maana baadaye tunajikuta tayari tumeshaingia kwenye hatari kubwa. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Hapa tutaelezea dalili za figo kuharibika, dalili za mapema za figo kuanza kuharibika. Nikumbushe, hakikisha una subscribe, hakikisha una tufollow. Kama kuna mtu ana changamoto ya kiafya, basi hakikisha tunatuunganisha naye ili aweze kupata msaada zaidi. Kwanza tutatakiwa kufahamu kazi za figo mwilini ni nini. Figo huwa inafanya kazi gani mwilini? Figo inasaidia kuchuja sumu mwilini. Hilo ndo jambo ambalo unatakiwa kulifahamu. Inachuja sumu na maji mwilini moja kwa moja. Namba moja, kudhibiti maji na chumvi ndo kazi yake namba moja. Ina maana inadhibiti kiwango cha maji na chumvi. Ndio maana figo ikifeli unaanza kupata uvimbe, unakuta umeanza kupata uvimbe kwenye miguu, hata usoni ukibonyeza unakuta uvimbe unabonyezeka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu maji yamezidi. Lakini cha pili, kudhibiti pressure ya damu. Hakikisha kwamba inazuia moja kwa moja, inadhibiti pressure ya damu. Lakini namba tatu, unasaidia usawazishwaji au uzalishwaji wa damu mwilini. Kwa hiyo zikianza kuharibika, basi zinaanza kutoa ishara kadha wa kadha. Sasa hapa nitakuelezea ni dalili zipi ambazo ukiziona basi jua figo yako imeanza kufeli, figo yako imeanza kuharibika. Namba moja ni mkojo kubadilika. Unapoona mkojo wako umeanza kubadilika rangi, basi ndugu yangu shtuka, hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba figo yako imeanza kufeli. Namba moja, unapata mkojo wenye povu jingi. Povu jingi ni hatari kwa afya yako, unatakiwa utambue hilo. Namba mbili ni rangi ya kawia au damu. Unapata rangi ya kawia kwenye mkojo au unapata mkojo ambao unakaa damu, basi shtuka. Ingawa mkojo kutoka damu kwa wanaume inaweza ikawa ni changamoto ya tezi dume, ila unatakiwa sasa kwenda kuchunguza. Kukojoa sana usiku, unakuta usiku unaenda zaidi ya mara mbili, na yenyewe pia kukojoa usiku ni dalili ya vitu vingi. Kwenye video ambayo ishapita tumeshaelezea vitu vizuri namna hiyo kwamba au kikojoa au usiku, sababu zinazopelekea kukojoa sana usiku na figo ikiwepo, tezi dume ikiwepo, lakini pande wa kunywa maji mengi, UTI, lakini pia sio hivyo tu, hata changamoto ya kisukari inaweza kapelekea kukojoa mara kwa mara. Kwa hiyo ukiona mkojo wako unabadilika rangi, unakuwa na povu jingi, unakuwa na rangi ya kahawia, unakuwa kama damu, lakini pia unakojoa sana usiku, shtuka, nenda kachunguze ili kuweza kujua changamoto ni nini. Kuvimba miguu na uso au vifundo, hilo jambo nimeshaongelea. Unaota mtu uso umejaa, na ukibonyeza tu hivi unaona kama vile inabonyea, lakini baadaye inarudi, inabonyea baadaye inarudi, inabonyea baadaye inarudi. Hiyo ni dalili mojawapo kwamba figo yako zimeanza kuchoka, zimeshindwa kutoa maji mwilini, kwa sababu ndo kazi yake ya figo hiyo, moja kwa moja kuweka kusawazisha kiwango cha maji mwilini. Ndio maana pia hata nakwambia unatakiwa unywe maji kulingana na kilo zako ulizo nazo. Kama hujui basi utaniambia una kilo ngapi, na mimi nitaweza kukushauri ni lita ngapi za maji unazotakiwa kunywa per day. Lakini pia uchovu usioisha. Sumu huwa inabaki mwilini na kupunguza nguvu. Ndio maana mara nyingi utapata uchovu usioisha. Unakuta hujafanya kazi ngumu, ulikuwepo tu hujafanya kazi ngumu, hujafanya kazi ambayo labda umetumia energy kubwa, lakini unaona mwili wako unaishiwa, unakuwa mchovu mchovu, unaishiwa nguvu. Ndugu yangu, hiyo ni hatari, ninakwambia sumu inabaki mwilini, kwa hiyo inakuwa inapunguza nguvu moja kwa moja. Hakikisha unatafuta suluhisho la hii changamoto ili uweze kupona kabisa, kuondokana na changamoto hizi za kiafya ambazo zimekuwa ikikutesa. Lakini pia ngozi yako kuwashwa na kuwa kavu. Ngozi yako uchafu ukibaki mwilini inasababisha miwasho. Unakuta ngozi yako inakuwa ni mtu wa kujikamua, lakini kujikuna. Lakini pia ukiangalia ngozi yako kama vile inabadilika rangi, ngozi yako inakuwa kavu zaidi, haina maji maji, kwa sababu automatically ngozi yako ina unyevu unyevu. Ngozi yako ina unyevu unyevu, ndio maana hata usipopaka mafuta inakuwa vizuri. Sasa kama unapitia changamoto hiyo, basi jua kwamba figo yako inaanza kudimua, figo yako inaanza kudimua. That is a red flag. Inakuonyesha kwamba kuna changamoto haiko sawa sawa ndani ya moyo wako samani. Lakini pia nyingine tunasema unapoteza hamu ya kula na kipata kichefuchefu, tunasema sumu mwilini huwa inaathiri mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula. Unakuta unakosa hamu ya kula, lakini pia kichefuchefu, unakuwa mara kwa mara ni mtu unayetaka kutapika na pengine unatapika moja kwa moja. Ukiona dalili hizo, basi figo yako umeanza kuizamisha, figo yako umeanza kuiharibu taratibu, unatakiwa utafute suluhisho mapema. Na maumivu ya mgongo chini ya mbavu.
Maumivu ya mgongo chini ya mbavu. Maumivu yanaweza kuashiria matatizo ya figo pia. Unapokuwa na maumivu ya mgongo chini ya mbavu, basi jua pia hata figo yako pia imeanza kuharibika, imeanza kukupa shida moja kwa moja, inatakiwa utafute suluhisho. Lakini pia tunasema presha ya damu kupanda. Presha ya damu kupanda, moja ya dalili inaonyesha kwamba figo yako imeanza kufeli. Figo hudhibiti presha. Na zikiharibika basi presha huwa inapanda moja kwa moja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaasiliana. Figo inaathiri presha, inasababisha presha kupanda, lakini pia presha kupanda inaathiri figo. Na maana moja ya changamoto, moja ya sababu namba moja inayoharibu figo ni changamoto ya presha na kisukari. Lakini pia kupungukiwa damu, anemia. Mara nyingi figo inasaidia kutengeneza chembe nyekundu za damu. Kwa hiyo unapoona unapungukiwa damu mara kwa mara, basi jua chembe nyekundu za damu zinaanza kuharibika. Chembe nyekundu za damu hazitengenezwi tena, kwa hiyo unakuta damu inaanza kupungua, ambayo tunasema ni anemia. Tuambie ni dalili gani ambayo unaipitia wewe na ili tuweze kushauriana ili uweze kupata msaada zaidi. Sasa watu wapi sasa walioko hatarini? Watu wapi walioko hatarini zaidi kuwa na changamoto ya figo kufeli? Namba moja ni wenye kisukari. Nimeshasema kisukari huwa kinaharibu vile vichujio vinavyopatikana kwenye figo ambayo tunasema ni glomeruli. Glomeruli zikishaharibika moja kwa moja, glomeruli zikishindwa kuchuja sumu moja kwa moja ni hatari kwa afya yako. Hiyo ni namba moja. Namba mbili ni wenye presha ya damu. Msukumo mkubwa wa damu wanapeleka ile misuli inayopatikana kwenye figo kuweza kupasuka. Sasa zikishapasuka moja kwa moja inapelekea na changamoto ya figo kuanza kufeli. Namba tatu, wanaotumia chumvi nyingi. Chumvi nyingi ni hatari kwa afya yako. Tunasema figo ipo kwa ajili ya kuchuja sukari, kuchuja chumvi. Sasa wewe ukitumia chumvi nyingi, nini kinachotokea? Ndugu yangu, ni zenyewe kushindwa kufanya kazi. Lakini pia wanatumia dawa bila ushauri. Wapo watu wengi sana. Sasa hivi ukiugua nakwambia chukua dawa fulani. Sawa, sasa hivi wote ni wataalamu. Ndugu yangu, ni hatari kwa afya yako, epuka kutumia dawa bila ushauri wa kitaalamu. Wenye uzito mkubwa, unapokuwa na uzito mkubwa, una mafuta mengi, upo kwenye hatari ya kuwa na changamoto ya figo kufeli. Lakini wavuta sigara na wanywaji wa pombe, sijajua wewe uko kwenye kundi lipi. Kwa hiyo kama unafanya haya mambo yote haya, basi jua kwamba uko kwenye hatari ya kuwa na changamoto ya figo. Hakikisha unapunguza vitu vinavyowezekana, basi uweza kuvipunguza ili uweze kuepuka vitu vingi, kuepuka kuweza kuwa mtu wa afya kwa kuepuka vitu vidogo vidogo. Jamani, vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo ndo vinavyotuharibu afya zetu. Sawa, na vitu vidogo vidogo ndo vinavyojenga afya zetu. Watu wengi wanajua labda afya zetu zinajengwa kwa vitu vikubwa vya gharama kubwa. Hapana, vitu vidogo vidogo vinakuharibu afya yako, na vitu vidogo vidogo vinajenga afya yako. Hasa jinsi ya kujilinda na figo ufanyeje? Kwanza ni kunywa maji ya kutosha. Hakikisha unakunywa maji ya kutosha, kunywa maji yanayoendana na kilo zako. Una kilo ngapi? Unakunywa maji lita ngapi? Tumekuwa tukisisitiza mara kwa mara na wataalamu wamekuwa wakielezea, ila sasa sisi wengi ni watu wa kupuuzia. Namba mbili, punguza chumvi kwenye mlo wako. Chumvi unakunywa kiasi gani? Chumvi inakuwepo kiasi gani unayokula? Hakikisha unakula chumvi kidogo, unakula chumvi inayoendana, chumvi kidogo, sio chumvi nyingi. Processed salt ni hatari kwa afya yako. Ile table salt hatari kwa afya yako. Lakini namba mbili, dhibiti sukari na pressure. Jamani, pressure chanzo cha figo kufeli. Sukari chanzo cha figo kufeli. Moja kwa moja inaharibu vichujio. Ndio maana baada ya kwenda kupima utaambiwa protini iko kwenye mkojo. Kwa nini protini iko kwenye mkojo? Figo imeanza kufeli. Lakini pia dhibiti, tunasema epuka dawa holela. Unakunywa dawa holela, kila hii umo, kila hii umo, ile imo, ile imo. Unatengeneza nini? Sawa? Sumu inakuwa nyingi. Sumu ikishakuwa nyingi, basi automatically utakuwa na changamoto baadaye, itaweza kukuzuru moja kwa moja. Lakini pia fanya mazoezi. Tenga muda wa kufanya mazoezi at least ndani ya dakika kadhaa kwa siku, itakusaidia. Watu wengi hatufanyi mazoezi, tunabana waajiri wetu, unakuta ni kazini nyumbani, kazini nyumbani, unaingia kazini asubuhi unatoka nyumbani usiku, unaingia kazini asubuhi unarudi nyumbani usiku. Ni ambayo ni hatari ambayo, lakini pia hakikisha unatenga muda at least kwa wiki mara moja au mbili, itakusaidia. Pima figo mara kwa mara. Hakikisha unachukua tiba, hakikisha unatafuta suluhisho, unatibu figo yako mara kwa mara, utasaidika kuondokana na changamoto hiyo. Tuambie kama una changamoto ya figo, tujulishe hapo chini tuone namna ya kusaidizana. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Tuambie una changamoto gani inayokutesa ili tuweze kukusaidia. Subscribe channel yetu Share, lakini pia comment tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Karibu na Mungu apate kukubariki.